Sio, sio mimi.
Nikifumba macho nasikia sauti.
Naomba unisikilize. Mimi ulimi uliteleza tu, sikutaka kumtaja Mazoea. Nilitaka kukutaja wewe, haki ya Mungu tena. Lakini ulimi umeteleza nikajikuta nimemtaja yeye. Nakupenda sana Hanifa. Nisamehe, naomba unisamehe.
Ashi, mimi sikupendi. Hutaki kunielewa, sikupendi.
Hanifa, useme hivyo. Unaumiza moyo wangu. Naomba niwe sehemu ya maisha yako.
Hasira zangu zikitulia nitakutafuta mimi mwenyewe.
Nakupenda. Nakuhitaji.
Kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Wewe mwanamume mshenzi, tena mshenzi sana. Mshenzi wewe pamoja na ukoo wako.
Hasira za nini Zamu? Eh? Haya mambo yamekwisha tokea.
Mimi naondoka. Hii aibu ikukute mwenyewe. Utajua wewe kama utazika ama utachoma moto.
Zama, unaenda wapi sasa? Hebu angalia hali ya mtoto kwanza. Ungesubiri mambo yakae sawa kwanza.
Umeona laana zako zinavyokutafuna? Huku mtoto wako wa kiume akiwa amembaka ndugu wa dada yake, na Waswahili wakampa mimba kama kifungashio.
Haya matatizo sasa. Nitafanya nini mimi?
Matendo yangu ya ujanani sasa yameanza kuniadhibu.
Wewe nini unaniumiza? Unajua shida nini wewe? Ah. Una shida gani jamani? Mbona unaniumiza?
Wewe.
Nini wewe?
Wewe, nyinyi shida nini? Nyie vipi, mbona mnagombana gombana barabarani hapa? Mnatia aibu tu. Wewe Hanifa, hujione huruma hali yako hiyo?
Si huyu ghafla tu ameanza kunivamia, sijui shida nini.
Wewe dada, shida nini?
Mdogo wangu amepotea, sijui kama ipo hai au amekufa, na yote yamesababishwa na Hanifa.
Hanifa amehusikaje hapo?
Si hizo video zake za utupu, mtu akijua tu kidogo alosambaza hizo video ndio inakuwa tiketi yake ya kufa. Hanifa, mdogo wangu arudi salama, la sivyo wewe na familia yako, haki ya Mungu, hamtakuwa salama.
Kwani mimi kosa langu nini? Mbona mimi mdogo wangu si watu wamepotea, lakini sijai kumfuata mtu yoyote kwa kupigana naye.
Si watu wamepotea? Mbona hukuwahi kuniambia jambo zito kama hilo?
Nachanganyikiwa mimi. Huku Cheusi anataka kumtolea mdogo wake dhamana, na mhusika bado hajapatikana.
Cheusi? Kwani huna taarifa kwamba Cheusi amefariki?
Nini?
Cheusi aliuawa. Alikutwa chumbani kwake akiwa kashafariki tayari. Hanifa.
Hapo wenyewe vipi?
Ala.
Fresh. Hela yenu hiyo hapo. Haijapungua hata kidogo. Naomba mfanye kazi yangu kwa umakini bila kuacha ushahidi.
Hamna shida, wewe tuma picha zake na maelezo yake.
Picha mimi nishamtumia yule mshikaji wenu mwenzenu sijui.
Poa, haina noma.
Baridi mimi najichenga.
Siku hizi sehemu za siri hazina umuhimu, hata kuipata bikira imekuwa adimu. Kuna huyo dalali wa ngono, dalali wa nyumba, ukikosa mchumba anakupa nyumba, marumbano, mabishano, kawaida, chuki zisizo mfano.
Vipi katokea
Ya kashati ya miguu hapa. Mzigo ndo kama huo unavyoona. Hapo weka mada mezani tuichambue.
au vipi?
Ya.
Mwendo lenyewe liko wapi? Nipe picha nione.
Picha sio swala. Chizi na maisha yake.
Ya. Japokuwa tunachukua hela lakini mali yenyewe ilizishe bana, si unajua tena.
Poa, sikizeni kwanza. Poa. Poa, demu mwenyewe ndio huyo kumfanyia tukio.
Hiyo ndio huyo. Unamjua?
Namfahamu. Sikia. Hii pesa tugawane, lakini kumfanyia demu tukio uongo. Tusimfanyie chochote mpaka mimi niwaambie. Huyu demu na binamu yangu si dati. Yaani hapa tunakumbaka shemeji yangu. Sio kweli wanangu. Tufanyeni mgao. Mimi nikienda nyumbani tena kuchekecha ila kilango tulia afu tujue tunafanyaje. Sawa. Ushanipata? Shika simu.
Mdogo wangu jamani, amewekwa
Basi usilie, utakufuru.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni
Oa vipi hapo? Mbona vilio vilio mchana mchana vipi? Kuna msiba au ndo mkeka ushachanika vieta jaruka, mafuta maisha vipi hapo?
Mwanangu, unajua siku hizi mademu na wanaume ndashindana kubeti.
Hivi nyie hamwezi kuwa serious hata mara moja?
Shida nini? Chamba umbea sasa.
Jumjum amepatikana, lakini amepatikana akiwa ameshakufa.
Amekufa.
Ndiyo, tena ameuliwa.
Yaani ameuawa kivipi yani?
Ndio hivyo ameuliwa, na hii inahusishwa na usambazaji wa video.
Oya, kwa hiyo ameuliwa, amekufa na kiumbe changu tumboni.
Wewe umechanganikiwa ni au umekula madawa mtoto gani sasa?
Mtoto kivipi vipo na chamba umbea ni mwanangu? Oya, umemwona ule manzi ule? Yule alikuwepo mimi mazingira yangu afu hapo wenyewe ana kibenti changu.
He, kwa hiyo ulikuwa unatembea na rafiki yangu na mimi taarifa sina? Kweli kufa siri zako zifichuke.
Oya, maisha ya kibinadamu huyo Hanifa nakwambia, yani atanikoma na huyo Kidi wamfungie milele huko huko asitoke. Oya,
Sasa hapo kosa la Hanifa liko wapi?
Ani usichokijua wewe wenzako wanakijua. Ani kwa mchongo wa video zao tu hizi hapa zikapotea Cheusi kafa. Mwenyekiti amekufa. Oya, hii mampenzi wangu nao amemtupa. Dharau hizi hapa maisha ya kibinadamu. Huyo Hanifa mimi naza naye hata watoto mapacha 200 mwanangu.
Wakinda acha mapepe ujue. Wanifanyia umepoteza mama yako swala hili hili ujue. Afu umepoteza kisha uwalo utakuwa ujulikani afu unachukulia mambo au vipi? Acha kuchamba kama hivyo wewe mwanetu. Vipi?
Oya mwanangu, mimi sitaki kujua afu sitaki kukujibu ovyo mwanangu. Mimi nishakuona mchambaji umbea ujue. Wewe unaelewa? Wewe uelewi maisha ya hapa. Ana kiumbe changu. Oya mwanangu, bora niwe kama zombi, yani midamu damu tu uane.
Kinda mapepe mwanetu, unaondoka kama hivyo ukamo ujue.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi.
Ehe. Chamba. Ashi vipi?
Poa, niambie.
Ah, kama kawaida.
Kama kaa.
Umesikia kifo cha Jumjum?
Udema ambaye alikuwa kapotea.
Ndio amepatikana, lakini kifo chake ni kama cha cheusi tu.
Ah. Isha kwa hatari sasa. Unajua mtu wa tatu anakufa hivyo hivyo. Huu mtaa ushakuwa noma kushi.
Da? Alafu Jumjum alikuwa anatembea na Kinda. Na pia Jumjum alikuwa na mimba ya Kinda. Isitoshe, Kinda anataka kulipiza kisasi kwa Hanifa.
Kisasi kwa Hanifa kivipi? Kwani Hanifa ndo alomuua Jumjum? Kwanza Kinda uko wapi?
Nimemwacha maskani, hayupo sawa kabisa.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kwa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani? Kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani. Ni mnayaelewa mapenzi, mi sijui yana siri gani? Naweza ukasema huyawezi, kuficha hisia ndo haiwezekani. Sio mimi.